Kushambulia bila kuchoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba wakitekeleza mpango kazi wa kocha Steve Barker hatimaye kukawalipa katika dakika ya 74 ya mchezo dhidi ya Coastal Union wakicheza nyumbani Simba uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni jijini Dar es Salaam, wakapata bao kupitia kwa beki wao wakati Ismail Olivier Toure, bao la kichwa ikiwa ni assist kutoka kwa Anise Oura mtokea benchi ambaye naye alipata mpira kutoka kwa Keletso Makgalwa, kukawafanya Simba waibuke na ushindi wa bao 1-0 na hivyo kukwea mpaka kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, sasa wakitimiza pointi 12 wakiwa wamefunga mabao 7, wameruhusu mabao 2. Ni katika mechi ambayo Simba walihitaji kuwa na uvumilivu wa kutosha, kwa sababu katika muda mwingi wa mchezo ni wao ndio walikuwa wanaonekana wakihitaji kufunga, ilhali Coastal Union chini ya mwalimu Fikirini Elias ilikuwa na mpango mmoja tu mkubwa, kuzuia halafu kutafuta nyakati za kushambulia kwa kujibu ili kuwadhuru Simba, hasa pale ambapo walinzi wake wakati Ismail Olivier Toure pamoja na Rushine Diriek wakiwa karibu na kati mwa mstari wa uwanja, wakati wakimiliki zaidi mpira ili wao wapige mipira mirefu kufikia kwa wachezaji wao Shiza Ramadhani Kichuya, Arafat Adam ama Maabad Maabad ili kuweza kumfikia golikipa wa Simba Mahmadou Tanja Jibo. Lakini fursa hiyo Coastal Union kwa dakika zote 90 za mchezo hawakuipata hata kidogo. Ni Simba ndio waliokuwa wakimiliki zaidi mpira katika muda wote wa mchezo. Mpaka mapumziko Simba tayari walikuwa wanamiliki mpira kwa asilimia 63. Tayari Simba walishapiga mashuti 8, 6 on target, ilhali Coastal Union wakiwa hawana shuti lolote la kutoka nje wala kulenga shabaha, ikiwa ni ushahidi juu ya kile ambacho walikipanga katika mchezo wa leo kukabiliana na kocha Steve Barker wa wekundu wa Msimbazi Simba. Simba katika kikosi chao leo hii, miongoni mwa waliobadilika walikuwa ni pamoja na golikipa Mahmadou Tanja Jibo. Beki wa kulia alirejea David Kameta Duchu ambaye alikosekana katika mechi zilizopita mbili kutokana na kadi nyekundu aliyopata katika mechi ya utangulizi kwa ligi kuu msimu huu dhidi ya Kagera Sugar. Kadi nyekundu moja kwa moja ilimfanya akosekane. Lakini beki wa kushoto leo hii alilazimika kucheza beki ambaye kwa kawaida huwa ni beki wa kulia. Nathaniel Chilambo alicheza kushoto kwa sababu Anthony Mligo beki katika eneo hilo anakosekana kutokana na kutumikia adhabu kwa kupata kadi nyekundu katika mechi iliyopita dhidi ya Singida Black Stars. Lakini beki mwingine wa kushoto Nickson Kibabage angali anauguza majeraha. Wakati walinzi wa kati walikuwa ni Toure pamoja na Dirieki. Katika eneo la kiungo Simba leo hii miongoni mwa walioanza walikuwa ni pamoja na Neo Maema, lakini vile vile alikuwepo Morris Abraham. Vile vile katika eneo hilo la kiungo walikuwa na Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, ukiwa ni mfumo baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo watatu, washambuliaji watatu. Kwenye washambuliaji watatu kule juu walioanza leo hii alikuwa ni Ibrahim Doumbia, lakini vile vile alikuwepo Keletso Makgalwa pamoja na Libasse Gueye. Katika kipindi cha pili Simba walifanya mabadiliko yaliyomfanya Doumbia aende nje, kawa ameingia Elie Mpanzu Kibisawala, wakibadilisha sasa kutoka kuwa na mshambuliaji wa kiasili wakawa na false nine, mshambuliaji wa uongo, mshambuliaji bandia Elie Mpanzu Kibisawala. Lakini baadaye pia walimbadilisha, walifanya mabadiliko kwa kumuingiza Ismaili Mgunda, alikwenda kucheza tena nafasi ya kiasili kama mshambuliaji, halafu Mpanzu akahamia pembeni, mfumo ukabadilika kutoka 4-3-3 ukawa ni 4-2-3-1. Lakini kwa Coastal Union leo hii kikosi chao, golikipa alikuwa ni Juma Ramadhani Mgeni, alikuwa langoni, halafu beki wake wa pembeni kulia alikuwa ni Aidan Erasmus, wakati kushoto alikuwa ni Andrew Williams, wakati mabeki wakati kulikuwa na Ali Ayubu Msangi pamoja na Lawrence Alfred katika walinzi wanne. Katikati walikuwa na viungo wawili, wakawa na viungo watatu washambuliaji, wakawa na mshambuliaji kinara mmoja, ambao katika viungo wawili pale kati kulikuwa na Saadi Mwanza pamoja na Najim Musa, wakati viungo watatu washambuliaji eneo la kati alikuwa Arafat Adam, kushoto kulikuwa na Mateo Mtundo, kulia Shiza Ramadhani Kichuya, mshambuliaji kinara akiwa Maabad. Ingawa kwenye mfumo huu ulionekana tu kwenye makaratasi, kwa sababu kwenye kucheza kwa kiasi kikubwa walikuwa wachezaji wote wa ndani wako katika nusu yao wakizuia katika muda mwingi wa mchezo. Kuna nyakati ilikuwa ni baada ya golikipa, kama ni mfumo unaweza kusema baada ya golikipa 1 10 0, kwa maana wachezaji wote 10 walikuwa katika eneo lao wakijaribu kuzuia Simba ambao walikuwa wakimiliki zaidi mpira. Lakini katika baadhi ya nyakati alikuwa anabaki Maabadi peke yake, wachezaji wengine wote wanakuwa nyuma katika eneo lao kuhakikisha wanakuwa salama. Nini kilichotokea?
Dakika ya 74 ndipo Simba wakapata fursa ya kufunga bao hilo, ikiwa ni Keletso Makgalwa kushirikiana vyema na Anicet Oura aliyekuwa ameingia katika kipindi cha pili. Cross yake ndipo Ismail Olivier Toure aliruka hewani akiganda na kuweka mpira wavuni kuifanya Simba ipate bao hilo ambalo lilidumu mpaka mwisho wa mchezo, lakini ni bao ambalo liliwanyong'onyeza, liliwapunguza nguvu Coastal Union ambao mpaka kufikia muda huo walikuwa wakijaribu kucheza vizuri sana kuziba mianya ya wazi ya Simba kufunga, lakini wakati huo huo golikipa wao Juma Ramadhani Mgeni akiwa kwenye kiwango bora sana. Mpaka mwisho wa mchezo Simba walimiliki mpira kwa asilimia 67, ilhali Coastal Union umiliki wa mpira ulikuwa ni asilimia 33. Simba wakipiga pasi 535, Coastal Union pasi 276. Lakini Simba wakicreate chances, nafasi za kutaka kufunga 28, wakati Coastal Union mechi zima wakitengeneza nafasi tatu. Simba wakipiga mashuti 19, 9 akilenga shabaha. Coastal Union mpaka dakika 90 za mchezo inakamilika hakuna shuti lolote la kulenga shabaha wala la kutoka nje. Simba wakipiga kona 14, Coastal Union kona 0. Ni baadhi ya takwimu zilizoonyesha namna gani ambavyo Simba walikuwa wamepania mno kwa kuhakikisha wanapata pointi tatu na kukwea pale juu kileleni, wakisubiri mechi ya watani zao wa jadi Yanga watakaocheza dhidi ya Pamba, na hatimaye kujua kama wataendelea kubaki pale juu kileleni ama watazidiwa kwa idadi ya mabao na Yanga ambao kama wanapata ushindi maana yake watakuwa juu ya Simba, kwa sababu mabao Yanga na mabao 11 wameruhusu mabao mawili. Simba baada ya ushindi wa leo hii wamefikisha mabao 7, wameruhusu mabao mawili. Performance ni asilimia 100, maana ni mechi ya 4, Simba wanashinda zote, na hivyo kusubiri tu watani zao watafanya nini. Lakini mwenendo mzuri mechi ya leo hii ilikuwa kilichowabeba ni pamoja na wachezaji kusimamia mpango kazi wa kocha Steve Barker, kuto panic, badala yake kuendelea kuitafuta Coastal Union kwa zile pasi mtafute mtafute, tunasema pasi sako la nyani, pasi utatoa utoi, hivyo vyote tutakavyosema, alimradi kutengeneza mianya ya kuweza kufunga. Jitihada walizifanya katika yale mashuti 19, tumeeleza vizuri, 9 yalenga shabaha, lakini golikipa Juma Ramadhani Mgeni aliokoa michomo 8, mmoja ndio ule ambao Ismail Olivier Toure akaweka wavuni. Kati ya mambo mazuri kwa Simba leo hii ni hilo la kutovurugwa mpango wao wa kuwa wao ni timu ya kwanza kumiliki zaidi mpira, wakijua wanatafuta nafasi na zitapatikana, ikapatikana, ingawa haikuwa kazi nyepesi hata kidogo. Kwa Coastal Union walizuia vizuri, lakini changamoto za pale mnapokuwa mnazuia zaidi, mkijisahau tu kidogo, wapinzani wenu kama wanakuja kila mara wanapata nafasi ya kuwadhuru, na ndicho kilichotokea dakika 74, kwa sababu Ismail Olivier Toure alikuwa ameruka peke yake katika kufunga bao hilo. Lakini VS video support, Elie Mpanzu Kibisawala katika tukio mojawapo akionekana kana kwamba amepata mkwaju wa penalty na refa alishaamuru mkwaju wa penalty, lakini Coastal Union wakaomba matumizi ya video support, ambapo mwamuzi kwenda kuangalia akagundua Mpanzu alikuwa hajafanyiwa madhambi ya kumfanya apate mkwaju wa penalty. Vinginevyo kama sio video support, Simba ongeza kupata nafasi nyingine ya kuweza kuongeza bao endapo penalty ingeendelea kusimama. Coastal Union miongoni mwa mambo ya kujiimarisha ni pamoja na kwamba wanapozuia zaidi kutokea chini, basi nafasi zile wanazopata chache, wanapopata mpira wajue jinsi ya kufika kwenye eneo la mwisho, kwa sababu leo hii licha ya kuzuia vizuri katika baadhi ya nyakati, mipira ulipoipata bado ilikuwa ngumu kulifikia lango la Simba kwa Mahamadu Tanja Jibo. Dumbia leo hii alipata nafasi kucheza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili kwenye dakika 60 na 62 ndipo akafanyia mabadiliko kuingia kwa Mpanzu. Alionekana kuwa na tishio mwanzoni kabisa mwa kipindi cha kwanza, alipiga shuti lilogonga nguzo, lakini katika matukio mengine ulinzi wa Coastal Union leo hii ulichangia kumnyima fursa ya kuweza kufunga kutokana na jitihada kubwa alizozifanya. Coastal Union walizuia vizuri, lakini Simba walikuwa bora zaidi, hasa kutokana na namna ambavyo walikuwa wakipasiana kwa kasi kulifikia lango la Coastal Union. Simba wamepata ushindi waliostahili, wako kileleni. Je, itakuwa vipi kwa kiwango hiki walichoonyesha Simba? Kama wanakidumisha, basi wapinzani wao katika mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara, Kombe la Shirikisho la Benki CRDB, Ligi ya Mabingwa barani Afrika, wanapaswa kujipanga kwa sababu Simba wangali na utawala mkubwa wa mpira pindi wanapoamua kucheza kama ilivyodhihirika leo hii, bali kujiongeza katika kutumia fursa zinapopatikana eneo la mwisho kama ambavyo leo hii ilijitokeza katika baadhi ya nyakati walishindwa kuzitumia vizuri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like na comment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukrani jazilan.
Bye bye.